Mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tukasema ya kwamba hii siasa ambayo imegawanya Kenya miaka nyingi tunataka tuikomeshe. Tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki, tukomeshe migawanyiko, tuungane ndio tuweze kujenga taifa hii kwa usawa. Watu wa Muhuru, mimi nawauliza, iko makosa wa Kenya wakiungana? Kuna makosa wa Kenya wakiungana? Kuna makosa tukikomesha ukabila? Kuna makosa tukikomesha chuki? Mimi nawaambia jameni, kwa mapenzi ya Mungu, mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya nitafanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga na wale wote wako tayari tuunganishe Kenya, tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki na tukomeshe migawanyiko. Kenya iungane na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Kwa vyovyote liwe liwalo, tunataka Kenya moja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze wale tunashindana na wao, sijui wanafanya kazi gani. Saa wakati huu sio wakati wa siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko. Wakati huu ni wa kupanga maendeleo na kutekeleza maendeleo ya wananchi wa Kenya. Hawa wananchi kwa sasa wanataka barabara yao itengenezwe, wanataka tuunganishe stima, wanataka tuwasomeshe watoto, wanataka tuweke madawa kwa hospitali, wanataka tutengeneze uvuvi na turekebishe uchumi Kenya, tufukuze umaskini. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie waungwana, mambo yenu ya ukabila, mambo yenu ya chuki, mambo yenu ya mambo ya migawanyiko, mambo yenu ya must go, mungojee kidogo, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, tutakutana na nyinyi hapo mbele. Ama mnasema aje watu wa Nyatike? Nyatike hoye! Migori hoye! Nyanza hoye! Kenya hoye! Munasema tuendelee na maendeleo? Munasema tuendelee na maendeleo? Ukabila tupunguze, ukabila tukomeshe, chuki tuwache, migawanyiko tuwache. Munasema tuungane. Tunaungana kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Sisi kwa pamoja tunataka tushirikiane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Mimi nataka niulize wale watu wa must go. Mimi nataka niwaambie, kabla hamjasema Ruto must go, pangeni sera ya wananchi. Wananchi wanataka kujua, sisi tumepanga kutengeneza barabara, nyinyi mmepanga nini? Sisi tunaunganisha stima kwa Wakenya, mpango yenu ni gani? Sisi tuko na affordable housing na markets tunajenga, mpango yenu ni gani? Sisi tunapanga mambo ya SHA na kuhakikisha wananchi wote wanapata bima ya afya ya Wakenya wote. Wakenya wanataka kujua mpango yenu ni gani? Wacheni kuzembea. Tumepanga ya kwamba vijana wapate ajira kwa mambo ya affordable housing, wapate ajira kwa digital jobs, wapate ajira kwa export of labor. Tunataka kujua mpango yenu ni gani? Must go haitoshi, must go si sera bwana. Jipangeni vizuri, hata tutawasambaratisha mapema na mchana. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Migori County ikiwemo Muhuru. Sawa? Leo mimi nimekuja pale na tumeanzisha mradi mkubwa wa kuunganisha stima kwa watu wa Migori County. Na serikali ya Kenya tumetoa pesa 1.9 billion ya kuunganisha manyumba ya wananchi 25,000 hapa Migori. Kwa sababu wakati nilikuja hapa muliniambia ya kwamba manyumba zenu hazina stima ya kutosha. Ni kweli ama si ukweli?
Sasa basi, huyu mjumbe wenu Tom Odege alikuja akaniambia ya kwamba wakati nitapanga kuja mambo ya maendeleo ya huku kwenu, lazima nikuje hapa Muhuru, si ndio? Na katika hiyo mpango ya kuunganisha stima tumekubaliana na wabunge wote, watatuonyesha mahali ambapo stima haijafika, kijiji ambayo haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima huko. Hatutaki stima iwe starehe ya matajiri, tunataka stima iwe haki ya kila mwananchi wa Kenya. Tunaelewana jameni? Sasa tumekubaliana ya kwamba wale wavuvi wanaenda kutega samaki, hatutaki samaki ikifika hapa inakuja inaharibika. Kwa hivyo tumewapatia pesa ingine milioni 150 ya kujenga. Sikizeni, sikizeni watu wa Muhuru, mimi natuma Waziri Hassan Joho akuje hapa, na kazi yake ni kuja kujenga fish landing site ya hapa Muhuru. Hiyo fish landing site itakuwa ni na mahali ya storage, itakuwa na mahali ya barafu, itakuwa mahali ya cold room na itakuwa na mahali ya processing, ili wavuvi wetu wakienda kule ziwani watuletee samaki, samaki hapa isiharibike. Tunataka samaki hapa ikifika ifanyiwe processing, kuwe na cold room, kuwe na storage, ndio ituletee chakula na ituondolee ile matatizo ya samaki kuharibika. Hii ziwa letu la Victoria hii iko na rasilimali nyingi, lakini lazima tuwe na vifaa ambayo itasaidia wavuvi wetu, na ndio leo mimi nimefika hapa ili tuweze kutengeneza hii paya ambayo ilikwama zamani. Serikali ya Kenya, mnanielewa jameni? Hapa tuko leo na Managing Director wa Kenya Ports Authority, na nimetoa amri ya kwamba hii paya tuweke milioni 200 na kuitengeneza kwa manufaa ya wananchi wa hapa Muhuru. Wawinjore, mnanielewa? Na hiyo kazi inaanza leo. Hiyo kazi inaanza leo. Na hawa watu kabla ya Disemba mwaka huu, mimi nakuja kufungua hii paya ikiwa imekuwa tayari kwa manufaa ya wavuvi na kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana?
Mimi leo nimekuja hapa kutoa hakikisho ya kwamba ile mpangilio ya stima Mheshimiwa Rais ameongea juu yake, mimi nitahakikisha ikifika mwezi wa Disemba kila kijiji itakuwa na stima katika hii Muhuru, katika hii Muhuru. Lakini la muhimu zaidi, sisi kama jamii ya Wajaluo, sisi kama jamii ya Wajaluo tumeona serikali mingi tangu tupate uhuru, lakini ile serikali ambayo inajali maslahi ya jamii ya Wajaluo ni hii ya Mheshimiwa William Ruto. Wangapi wamekubali ya kwamba Mheshimiwa Ruto anastahili apewe support kamili? Hata wakati kura itakapofika, sisi watu wa Muhuru, watu wa Migori, watu wa Siaya, watu wa Kisumu na watu wa Homa Bay, kura yote iende wapi? Iende wapi? Asanteni sana.
Mtukufu Rais, nakushukuru sana tulivyokuja kuomba masoko. Niliomba soko ya Nyatike Makalda Center na umetupatia, inaanza kujengwa mwezi huu. Tunasema kama watu wa Nyatike asante. Ya pili, mtukufu Rais, hapa Nyatike sisi ni miners, tunafanya biashara ya copper na gold. Mtukufu Rais, wakati unatuma Mheshimiwa Joho kuja hapa, tafadhali tufungulie copper na mining, tufanyie amnesty. Hatuna pesa ya kukata license, watu wetu waweze kufanya biashara ya gold bila kusumbuliwa. Ukitufanyia hiyo, mtukufu Rais, umesolve problem yetu mpaka ya school fees na malazi na kila kitu. Ya mwisho, mtukufu Rais, Wakati ulishikana na baba, tulisema hiyo ndio mwendo na sisi tunakusupport na tutakuwa na wewe. Wale wanajipanga wajipange, wakuja wang'ang'anie women rep. Presidency imeenda. Asanteni.
Wakati viongozi wa Migori walikuja kuona rais, wakakaa chini wakakubaliana kwa maneno ya maendeleo. Mimi nikaitwa na rais, nikaambiwa lazima niweke pesa. Kwa hivyo ninataka niwahakikishie barabara ya kutoka Muhuru kuenda kule Masahara iko pesa imewekwa tayari. Barabara ya kuenda Masahara pesa imewekwa, itaanzwa hapa hapa Muhuru ikienda huko. Ya mwisho, wacha niwaambie kitu kimoja. Wakati Mheshimiwa Rais alichukua sword, ile kisu, siku ile aliapishwa kama rais wa Kenya, alipewa sword, kisu ya kufanya vitu viwili. Ya kwanza ni kulinda nchi, ya pili ni kugawanya rasilimali ya Kenya, kila sehemu ipate mali yake. Na kwa hiyo kazi ameniita nimsaidie kushika hiyo kisu, akisema Mbadi kata hii iende Muhuru, ninakata. Mbadi kata hii iende Homa Bay, ninakata. Kata hii iende North Eastern, ninakata. Mnataka niwache hiyo kazi? Niendelee? Niendelee?
Kwanza na bendera mbili kwa gari na helikopta mingi kufika hapa. Amefika ama hajafika? Na unajua watu wa kwetu husema wewe ukitaka samaki unaingia kwa maji unaipata. Rais wetu anatupenda, amekuja ametutafuta, situmkaribishe sisi zote. Mimi kama gavana wenyu tunashirikiana nao viongozi wote, wabunge wakiwa ndani, wengine wale wameteuliwa wakiwa ndani. Tulimtembelea rais tukamuomba aje hapa, amefika ama hajafika? Ile naona mambo inaendelea, rais, wewe tembea tu hapa Muhuru na tembea kila sehemu hapa Migori na itakuwa sawa sawa. Zile vitu tulimuomba kwa State House, hizo mabarabara ndio hizo anatangaza, hata hizi soko ndio hizo anatangaza, na kuna mradi mingi mahali tuko hapa inatakikana iwe ardhi ya county. Mimi kama gavana, mimi nimetoa hii ardhi ili tuwe hapa na port. Si mtushangilie sisi? Mnaona vile rais anafanya kazi, akiendelea hivi na ile urafiki ya baba 2027 itakuwaje? Sema kwa sauti, itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwaje?
Your Excellency, sir, today me as the MP of the area, allow me first to welcome you into Nyatike. My second word to you, Your Excellency, everything I presented to you in State House, you have delivered. And on behalf of my people, allow me to thank you sincerely for what you have done for us today. Now,
Mimi leo nimekuja kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kukumbuka watu wa Nyanza Region. Amewakumbuka njia nyingi sana. That for the first time tuko na Treasury CS anaitwa John Mbadi. For the first time tena tumerudi kupata Energy CS. Na niliwaeleza ya kwamba wanapopanga mipango ya Kenya wakumbuke ya kwamba charity begins at home, wajenge nyumbani pia sana sana. Ya pili, niseme namna hii, kuna viongozi ambao wanakusanyika pamoja kila weekend. Last weekend walikusanyika kijiji moja. Hii weekend tena wamekusanyika hiyo kijiji. Next weekend wanakusanyika hiyo kijiji. Wanaongea with the same number of people, with the same people from the same village, wakisema message moja juu ya mtu mmoja. Kila saa agenda yao ni Ruto. Tunawaambia kwamba Ruto ni mmoja. Ongea juu ya agenda ya 50 million Kenyans. Waachana na agenda ya mtu mmoja peke yake kila weekend. Na hata mfanye nini, kama baba hajasema, Na kama Ruto hajasema, tunawaambia ng'oo.
Lakini sisi tunakuhakikishia vile tuko hapa Migori na vile wewe unapenda mambo ya maendeleo, tuko na wewe leo, tuko na wewe kesho, liwe liwalo mpaka 2032. Donge.